Baada ya kumbana vizuri na kumuuliza vizuri, yani mpaka nimemshikisha na Bible. Nikamwambia niambie ukweli. Akaniambia kweli mama, mimi nakiri nimekengeuka, lakini kikubwa ni kwamba huu ujauzito ambao nao ni wa mume wangu.
E bwana, kutoka Dar es Salaam Tanzania mpaka makao makuu ya nchi hapa ni Dodoma. Umejisikiaje kwanza pale ulipopata taarifa kwamba wewe ndiye mshindi wa gari hii kutoka PMBet?
Najisikia furaha sana kwa sababu ni zawadi ambayo sikuitegemea kama itanifikia na mimi.
Mchezo gani umekuwezesha wewe kushinda hii?
Mchezo wangu pendwa ni Sevens and Fruits.
Ingia tu kwenye tovuti ya pmbet.co.tz na huko anza kucheza michezo ya kasino ambayo inapatikana huko zaidi ya 5,000.
Sasa mimi nikaona lazima niliwasilishe hili, isije baadaye ikakuhukumu. Kwa hiyo fanya yote babangu, lakini nakuomba chonde chonde, lea hii mimba kwanza, huyo mtoto atoke, halafu baadaye sasa ndio kama kuna mengine ya kufikiria kufanyika, japokuwa naomba Mungu isiwe hivyo, basi yaendelee.
Sawa, siwezi kuyakataa sana unayosema hayo, kwa sababu mengine pia sina ushahidi nao moja kwa moja, ila haya mambo huwa hayajifichi. Dunia saizi iko very developed, kwa kila kitu nafikiri kina majibu yake. Kwa hiyo ngoja, kuna jambo nitafanya hapa, nafikiri utapata pointi nzuri ya kuanzia kuhusiana na hayo mambo. Okay, hiyo hapa. Hello doctor.
Naam, Mr. Manyanya.
Samahani ndugu yangu, nimekucheki tu ghafla hapa. Kuna jambo moja nilikuwa naomba unisaidie kama utakuwa na muda hapo.
Naam.
Ehe, ulipokuja mara mwisho kuhusiana na kumwangalia wife hali yake, nilisahau kukuuliza kuhusiana na ujauzito wake. Hivi una muda gani? Maana nataka tujipange tena masuala ya nini ya ratiba ya kalenda hapo.
Ujauzito unakadiriwa kuwa una wiki 3 na siku kadhaa.
Aha.
Ndiyo.
Sawa.
Asante sana. Nashukuru Mr.
Aya. Nafikiri umeweza kusikia mwenyewe kuhusiana na muda ambao wa ujauzito uliokuwepo, kwani
Wiki 3 na siku kadhaa hivi.
wiki 3 na siku kadhaa. Yes. Sasa sijui kama yeye alikwambia vizuri kuhusiana na time yetu tunayoendelea nayo humu ndani, lakini kiuhalisia mpaka hivi tunazungumza mimi na wewe na yeye akiwepo, tuna takriban miezi isiyopungua 4 mimi na yeye hatujakutana kabisa kimwili.
Eh?
Sasa sijui mahesabu yenu mliyapigaje mpaka mkaweza kupata majibu ya kunihalalishia kuwa huo ujauzito ni wa kwangu, lakini hesabu nafikiri ni hizi ambazo mimi nimeziweka hapa. Kwa hiyo kitu ambacho nakwambia kwa kukuongezea na kuheshimu sana mama yangu, lakini pia nakuomba kwa kukutahadharisha, angalia heshima yako isije ikapotea.
Au mimi ndo yule mjinga aliyekataga shule chekechea, mana nimekosa hoja kujitetea. Inanikunja inanipindapinda dunia, tofauti na mama.
Mama, wewe maneno umeyapata wapi?
Vai, mimi nimechanganyikiwa mwanangu.
Yaani jamani, oh, ilikuwa ni katika kurekebisha tu mwanangu. Yaani nilikuwa nataka yani nifanye tu at least hivi vitu viende. Sasa huyu manyanya mimi nitamwangaliaje jamani? Si aibu hii mimi mtu mzima mwanangu eh?
Sasa hapo umerekebisha au umejizalilisha?
Nimedhalilika mwanangu.
Yeah, hii ndo dunia bwana. Nikisema nikupe hiki kichwa huwezi beba, takufa kwa mawazo. Jamani msione nalewa, ndiyo maana nalewa. Sinywi mitungi kwa sifa, yanayonifelisha ndo chanzo.
Mama, imekuwaje hapa?
Hebu tulia hapo mwanangu, pumzika kwanza.
Siwezi kupumzika kwa sababu unajua sijawahi kukuelekeza kwamba mimi naishi hapa. Na sijawahi hata kukuleta. Umefikaje fikaje?
Mimi mwanangu huko kote mtaani kwangu huko. Na hapa napafahamu muda mrefu sana. Nimetoka safari zangu nikasema leo ngoja nipite kwa mwanangu Sindi nimsalimie. Ndio maana unaniona. Na pia kuna zawadi nimekuletea hapa. Hii hapa. Zawadi ya simu mwanangu. Chukua. Nimekusajilia line na nimekuwekea 500,000. Mimi biashara unaifanya kwa kweli mimi siipendi. Nataka utafute biashara ambayo unajua ukifanya tu kipato kinaongezeka, kwa sababu usipendi hayo maisha unayoishi.
Hivi unaweza ukaniambia kwa nini unanifanyia haya yote? Alafu kama ni msaada, mimi naamini huko mtaani kuna watu wengi sana wanahitaji huu msaada zaidi ya mimi. Kingine mama, mimi siwezi kukulipa. Yaani sitaweza kurudisha hivi vitu vya thamani unavyonigaia. Kwa hiyo unakuwa unanipa mimi wasiwasi mama. Maana sikujui. Hunijui. Hata sielewi mwisho wa hivi vitu ni nini.
Moyo wangu umenipa msukumo tu kukusaidia. Halafu sasa mimi sina mtoto. Kwa hiyo mimi nimekuchukulia wewe kama mwanangu kukuzaa. Na pia usiwe na wasiwasi kwa hilo. Usijipe wasiwasi ukasema labda mimi unirudishie simu au kuna kitu kikubwa ambacho mimi nimekufanyia labda wewe unirudishie. Hapana. Na pia nafikiria nikupangie kwenye apartment. Mimi hapa napoishi hapa kwa kweli mimi sipapendi, kwa sababu hata wewe jinsi ulivyo hustahili kuishi hapa. Naomba univumilie kama wiki mbili hivi. Kuna makazi ambayo nakuandalia. Nataka nikuwekee kila kitu ndani, sitaki upate shida yoyote. Nadhani umenielewa Sindi.
Mama,
Jiamini. Wasiwasi wa nini? Hebu jiamini kwanza. Haya, mimi natoka.
Shule inayofunza mema na mabaya ndo dunia. Wajuaji na wapumbavu wa moo dunia. Anguko lako ni kicheko kwa wengine, dunia. Wasindikizaji, wapambanaji wa moo. Hey. Yeah. Hii ndo dunia bwana. Dunia, hii ndo dunia.
Huku tena. Unaweza ukadhani ni masihara kuhusu hichi ambacho kimeandikwa hapa, lakini trust me, kuna maelfu ya watu ambao wanakosa huduma kirahisi kabisa kwa sababu tu ya kutokujua Kiingereza. Lakini leo mimi sasa nataka nikusanue. Ukiwa na Ticha Zungu app, Itakuwezesha kuweza kujua Kiingereza ndani ya muda mfupi na tena kilichonyooka mno. Hawa jamaa wameweka kibango chao kinachosema no English no service. Sasa mimi leo naweka cha kwangu. Yes. Get Ticha Zungu and you will get service. Wefanye hivi uone. Utanishukuru baadaye.
Ino dunia.
Manyanya, nimekumisi.
Jamani, nimekumiss pia.
Yaani nimekuja huku kuna baridi mpaka nishachoka.
Pole kwa kudeka sasa wewe. Ah, jamani. Kaone kalivyo kazuri. Alafu kuna kitu nimegundua hapa tangu ulivyosafiri.
Aha.
Mbona kama uzuri wako umeongezeka hivi?
Ah, Manyanya we muongo. Nimekuwa mbaya, ona mpua wangu ulivyokuwa mkubwa.
Usiseme hivyo. Basi kuna kitu ukijui, labda nikueleweshe leo. Unajua kila mabadiliko ambayo unapitia wewe, kwangu mimi yanakuwa kama kivutio. Wewe unaweza kuona tofauti, lakini kwangu mimi ndo na enjoy. Kwa mfano wako kapua wako nao kasema tumashavu tunatuangalia hapo na vimacho hivi jinsi vilivyo. Ndo unazidi kunikosha mwenzio.
Mbona usiniambie hivyo, mimi naona aibu.
Basi basi, pole. Nayachokozaga mwenyewe hata siyawezi. Nikwambie kitu.
Mhm.
Kuna muda natamani tungekuwa karibu yangu hapa. Nimemiss vimasaji vyako.
Ah, kwanza sasa usiniambie hivyo. Yaani nitakulilia sasa hivi. Niache tu.
Basi basi basi. Nayachokozaga tu hata siyawezi.
Mhm.
Sawa, sema sasa angalia sasa usibebe vitu vizito. Sawa na hali yako hiyo. Haya sasa, nataka nikupe mchezo kama mwisho kabla sijakuacha upumzike. Fanya hivi. Hapo sogeza sogeza hapo, lengesha hapo kwenye screen. Ehe. Haya, fumba vimacho hivyo sasa. Vyote fumba. Haya, 1, 2, 3.
Ah, nakupenda.
Oh, mama, you're killing me, baby. You're killing me.
Mm.
Haya, poa. Pumzika salama.
Haya, bye.
I love you.
Mwah. Bye.
Bye.
Nipe, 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 nipe hesabu ya kukokotoa, tuishi milele, jibu nikipata. Nipe, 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 nipe hiyo tamu tamu, nikupende wewe tu. Eh, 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 eh. Mm. Tamu tamu, tamu tamu. Oh, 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 oh.
Hiyo hapo inazuia infection zozote ambazo zimetokea kama ukimwi. Kwa hiyo inazuia maambukizi. Kwa hiyo hakikisha hiyo unaimeza kila siku ndani ya mwezi mmoja. Na hiyo inazuia mimba. Kwa hiyo make sure ukifika nyumbani zimeze zote kwa wakati. Usijaribu kuignore kwa sababu utasababisha mimba na madhara mengine ambayo yasingeweza kutokea. Huduma tuliyokupa ya kukusafisha hapo awali imeenda kusaidia vitu vingi sana. Pia ingeleta madhara kama tungekuacha na ule uchafu. Jitahidi sana kutunza mwili wako. Pia pata muda mwingi wa kupumzika, kutuliza akili yako.
Na kingine, usishiriki tendo la ndoa kwa hizi siku za karibuni. Hii itakuwa ni hatari sana.
Nashukuru.
Na la mwisho, kwa sababu hii hali iliyokutokea ni tukio kubwa sana na lina madhara, hii inaweza ikapelekea kuathirika kisaikolojia. Kwa hiyo kiushauri, nikiwa kama binadamu, ili ungeenda kwenye usalama zaidi, ungeenda polisi ukaripoti, huenda wale jamaa wakawa na njia endelevu wasije wakakuletea madhara. Na pia nimekupa hii huduma kinyume na utaratibu. Ilitakiwa uende polisi uje na PF3 ndo upate huduma, lakini mimi nimekupa tu huduma kwa hisani kutokana na hali uliokuwa nayo. Nachokushauri, ukitoka hapa nenda polisi upate haki yako na usalama wa maisha yako.
Polisi? Yaani niende polisi? Polisi nikafanye nini? Unajua dokta, sikutaka kabisa kuongea kuhusu hawa watu. Labda nikwambie kitu kimoja. Kila mmoja aliyehusika kunifanyia hiki kitu, yaani yoyote yule anayejijua amehusika kwa namna moja ama nyingine, mimi nitamalizana naye mimi mwenyewe.
Nimeoza ndani kwa ndani, natembea ingali nimekufa, mawazo yameniweka mtu kati, kujiongoza siwezi, bora tange kwa ndege angani, kwa mbawa zangu ningeruka, thamani ya utu wangu bei ya chapati. Dunia.
Tunamkabidhi mshindi wetu wa gari Toyota IST.
Kwanza nilikuwa siamini kabisa, kwa sababu ndio mara yangu ya kwanza kushinda zawadi kubwa kama hii, lakini kwa sasa hivi imani yangu ipo kubwa sana, naamini kabisa kwa sababu gari ipo nyuma yangu.
Ndio.
Utakavyotengeneza mikeka yako na mikeka yako ikatiki, hapo ndipo ambapo unazidi kukusanya pointi zako ambazo mwisho wa siku ukifanikiwa kuingia kwenye ile leaderboard ya washindi 100, ukiwa kati ya washindi 30 wa kwanza, unakuwa umeingia kwenye kinyang'anyiro cha kujishindia Toyota IS.
Mwanangu, yaani naomba uniwie radhi sana kutokana na hivi vikao visivyokuwa rasmi. Maana kama vimekuwa vingi hivi. Sasa kutokana na yote ambayo yametokea na tunapolizungumzia swala la ndoa, unajua ni jambo kubwa sana na ni zito kweli kweli. Sasa kikawaida nikiwa kama mzazi nimetafakari mno, nikasema hapana, lazima tukae chini mimi na wewe tuzungumze kwa undani, kwa uzito. Yaani kuachana ni jambo kubwa sana na ni zito. Hata Mwenyezi Mungu mwenyewe analichukia, nadhani wewe unajua. Wewe ni muumini mzuri sana wewe, unaelewa hilo. Unaona, sasa nimetafakari kwa kina sana, nikasema tukae chini mimi na wewe tuzungumze, na tuzungumze kwa uzito wa jambo lenyewe hili, neno ndoa. Unajua hata juzi hapa yani nilikaa na mwanangu Violet, yani mkeo, nikakaa naye nikamwambia, sikiliza nikwambie, hivi vitu vipo. Hakuna ndoa ambayo haina mabonde na milima. Yaani dunia nzima hii unavyoona mwanangu. Unaona sasa, kwa mfano wewe, umemtia mimba binti wa watu. Na binti yangu naye kwa akili zake finyu maskini akaona alipize, matokeo yake kapata mimba. Sasa wewe ukimuacha utaoa wake wangapi? Yaani ni utaoa utaacha, utaoa utaacha. Ni bora ukalea tu yule mtoto kwa sababu hakuna unachopoteza, sana sana unapata faida. Wewe unafikiri ndoa ngapi ambazo watu wanalea watoto sio wao? Si ajabu hata mimi katika wale watoto zangu watano inawezekana wawili au mmoja yule sio baba yao. Na hata wewe si ajabu unavyoelekezwa kwamba yule ni baba yako, inawezekana akawa sio baba yako, lakini baba na mama wanajua na wanafichiana siri, maisha yanaendelea. Na hata hili la kwenu, mimi kama mama sitalitoa kokote, yaani hutasikia popote pale. Mimi nitakufa na siri yangu, na nyinyi mkakaa mkaseto mkayaweka sawa, maisha mengine yanaendelea.
Hebu yamalizeni haya mwanangu, eh? Hivi vitu vya kawaida mbona? Yaani vya kawaida sana. Dunia nzima vinatokea. Yaani asikudanganye mtu kwamba eti kuna ndoa ambayo imeenda tu hivi ikanyooka. Halipo hilo baba. Hebu yamalize. Yaishe hivi vitu vya kawaida baba. Kwa sababu sisi wanawake baba yetu ni huyu na mama yetu huyu. Hebu babangu funika kombe, mwanaharamu apite.
Mama,
Mwanangu.
kumradhi kidogo kwa hichi ambacho nitaenda kukuuliza. Pengine sikutakiwa kukuuliza kutokana na umri uliokuwa nao na kwa namna ambavyo tunaheshimiana mpaka kutengeneza familia moja. Lakini naona umenilazimisha nikuulize. Hivi wewe ni hamnazo?
Ah.
Huku tena. Unaweza ukadhani ni masihara kuhusu hichi ambacho kimeandikwa hapa, lakini trust me, kuna maelfu ya watu ambao wanakosa huduma kirahisi kabisa kwa sababu tu ya kutokujua Kiingereza. Lakini leo mimi sasa nataka nikusanue. Ukiwa na Ticha Zungu app itakuwezesha kuweza kujua Kiingereza ndani ya muda mfupi na tena kilichonyooka mno. Hawa jamaa wameweka kibango chao kinachosema no English no service. Sasa mimi leo naweka cha kwangu. Yes. Get Ticha Zungu and you will get service. Wefanye hivi uone. Utanishukuru baadaye.
Au mimi ndo yule mjinga aliyekataga shule chekechea, mana nimekosa hoja kujitetea. Inanikunja inanipindapinda dunia, tofauti na mama alivyonilea, mana nimekosa nguvu kujitetea. Nimeoza ndani kwa ndani, natembea ingali nimekufa, mawazo yameniweka mtu kati, kujiongoza siwezi, bora tange kwa ndege angani, kwa mbawa zangu ningeruka, thamani ya utu wangu bei ya chapati. Dunia shule inayofunza mema na mabaya, ndo dunia. Wajuaji na wapumbavu wa mo.